Yes. No doubt, no doubt, hakuna shaka lolote, hakuna shaka, no doubt kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii wa muziki Tanzania ambaye tunaweza tukasema yeye ndo great of all time wa YouTube. Na hii nitakuthibitishia, ndio maana ninasema siku zote kwamba muziki ni numbers, numbers ni hela. Muziki ni namba, namba ni hela. Sasa hilo nakuthibitishia kwa takwimu zilizopo mpaka leo siku ya tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2024 majira ya saa 8 mchana ni kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii wa muziki Tanzania ambaye anaongoza kwa kuwa na views wengi YouTube kuliko msanii mwingine yoyote wa muziki wa Tanzania. Yeye ana jumla ya views bilioni 2 na milioni 707,931,923. Lakini hizi views zinaweza kubadilika kwa maana kwamba zinaweza kuongezeka kwa sababu watu wanazidi kumtazama kadiri muda unavyokwenda. Lakini mpaka majira hayo ya saa 8 siku ya tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2024 Diamond Platnumz hafikiwi ama hajafikiwa na msanii mwingine yoyote wa muziki Tanzania kwa views kwenye upande wa YouTube. Hilo haitoshi, sio peke yake hilo, lakini numbers hizo hizo zimejidhihirisha kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii pekee wa muziki kutoka Tanzania ama wa Tanzania ambaye kwa asilimia 99 wasanii wa Tanzania waliomshirikisha Diamond Platnumz, kwa asilimia 99 zile video ambazo zipo YouTube ndizo video zilizotazamwa zaidi na video zenye views wengi kuliko video zingine zozote. Kwa hiyo kwa maana Diamond Platnumz aliyemshirikia msanii yoyote aliyemshirikia Diamond Platnumz kwa asilimia 99 ile video ndio ina top, yani kwa maana kwamba ndo popular video kwenye channel yake, na baadhi ya videos ambazo wasanii mbalimbali wamemshirikisha Diamond Platnumz ambazo hizo video ndo zinaongoza kwa views kwenye channel zao za YouTube. Kwa kuanza tu, video ya kwanza ni wimbo wa Kwangwaru Harmonize featuring Diamond Platnumz. Huu wimbo una jumla ya views milioni 117 na ndo wimbo ambao umetazamwa zaidi kwenye YouTube channel ya Harmonize. Wimbo namba 2 ni wimbo wa Enjoy Jux featuring Diamond Platnumz. Huu wimbo una jumla ya views milioni 96 na ndo wimbo ambao umetazamwa zaidi katika channel ya YouTube ya Jux na ndo wimbo ambao unaongoza, ndo popular video, uko namba 1. Wimbo mwingine ni wimbo wa Mbosso ambao amemshirikisha Diamond, unaitwa Baikoko. Kwa ni Mbosso featuring Diamond Baikoko. Wimbo huu una jumla ya views milioni 58 na ndo wimbo ambao umetazamwa zaidi kwenye YouTube channel ya Mbosso. Wimbo mwingine ni wimbo wa Chege Waache featuring Diamond Platnumz. Huu wimbo una jumla ya views milioni 29. Wimbo mwingine ni wimbo wa AY Zigo Remix featuring Diamond Platnumz una jumla ya views milioni 22 na ndo wimbo ambao umetazamwa zaidi kwenye channel ya AY kwenye channel yake ya YouTube. Wimbo mwingine ni wimbo wa Jinako Jiwarawara Commando featuring Diamond Platnumz. Huu wimbo umetazamwa, una views jumla milioni 8. Wakati wimbo mwingine ni wimbo wa Fid Q, no, wimbo wa yes wa Fid Q Fresh ambao amemshiriki Fresh Remix amemshirikisha Diamond Platnumz una jumla ya views milioni 3 na ndo wimbo ambao umetazamwa zaidi kwenye channel ya YouTube ya Fid Q. So hakuna shaka kabisa kwa kucount ni kwamba unaweza ukani prove wrong kwa kuniletea hizo data kama zipo, kwamba je, kuna msanii gani mwingine ambaye amewahi kushirikishwa, ambaye ameshirikishwa na wasanii kadhaa hapa Tanzania, video 5 mpaka 6 ambazo yeye ameshirikishwa ndo zina top chart ama ndo zinaongoza kwa kuwa na views wengi kwenye channel za wasanii waliomshirikisha. Unaweza ukaniambia, lakini Kwa taarifa na kwa data ambazo zilizopo na kwa namba ambazo zilizopo na kwa takwimu ambazo zilizopo mpaka sasa, Diamond Platnumz ndo number one artist wa YouTube kwa Tanzania mpaka now. Kwa hizo taarifa ama hizo takwimu ama hizo data ni za tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2024 majira ya saa 8 mchana. Hizo taarifa huwa zinaweza zikabadilika kwa maana numbers kwamba Diamond anaweza akaongezeka hapo alipo, na hizo video zingine ambazo nimetaja takwimu zake na namba zake zinaweza zikaongezeka kwa sababu watu wanazidi kutazama kadri muda unavyokwenda. So that's it. That's it. Shout out to Diamond Platnumz. Shout out to Diamond Platnumz. Yeah. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.